Yeah, I say mambo vipi, ni Talent TV na Elojarko Mwamba. Ya tuko na brother hapa, so atatuambia majina yake, mengine anafuatia. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh.
Mzima bro.
Mi mzima kidogo hali, sijui unaendeleaje na hali wewe.
Ah, mimi niko poa. Ila brother, watazamaji wa Talent TV wanataka yani wajue jina lako, unaitwa nani? So wewe ni mkaaji wa wapi kiufupi yani?
Okay, thanks. I am blessed. Of course mimi huko nyumbani nilipotokea, niishi kwenye kijiji kinachoitwa Kambini Nyarugusu, sawa. Saizi naishi zangu United States. Sijui ulitaka kujua nini kuhusu mimi.
Yeah, nakumbuka kambini kule like ulikuwa unavuma kwa jina la Jay Melody. Hiyo imeendaje hiyo bro?
Ni wanadamu tu wenye kutaka kutofautisha vitu. Mimi imagine kitu kwamba nilikuwa nipo kambini, sawa. Of course mimi mtu ambaye anaishi kambini, unaweza kunilinganishaje na Jay Melody? Of course Jay Melody anaishi wapi? Dar es Salaam. Wapi mimi? Sawa. Ko ni kitu ambacho haki make sense. Ko sijui kitu, labda ndo najua.
Yeah, maana nilifanyaga mimi kutaja jina lako kule akasema no, huyu ni Jay Melody. Unanitafuta Jay Melody. Sasa hiyo jina lako Jay Melody, kwa nini uipendi na kwa nini unajisikiaje ukiitwa hiyo jina?
Sio mimi.
Sio wewe.
I am blessed.
Oh. Sasa pale unaposikia wanakuita Jay Melody, unajisikiaje kwenye moyo wako?
Mimi kwa upande wangu mimi nahisi ni kitu cha kawaida tu. Nahisi yani ni kitu cha kawaida sana. Mimi naishi United States. Melody wewe unayemsema anaishi Tanzania kama sijakosea. Kwa hiyo TZ na United ni vitu ambavyo vina utofauti. Kwa ndo kitu ambacho yani ni hivyo.
Okay, watazamaji wa Talent TV. Yaani nataka nimuulize bro, yani namchimba hapa maana tuko kwenye sherehe, mkiona watu wanapita pita tuko kwenye sherehe. So brother, wewe ulikuwa fundi cherehani, sijui mpaka sasa hivi bado unaendelea na kazi yako?
Ni kwamba kushona ni kazi na hela. Of course hadi mpaka huko USA nimeona peke yangu ina hela, lakini mimi siwezi fanya.
Unaweza kutuambia like kama unaweza kutuambia kama sababu ngapi, yani sababu mbili hivi za wewe kutokuwa yani kutokupenda kushona tena kwa Marekani?
Ni kwamba mimi ni mtu ambaye narizikaga sana na afadhali. Yaani kidogo naipata mimi waga inaridhisha mimi. Niko hivyo. Kwa siwezi kufanya.
Kwa umekataa kushona kisa umefika Marekani, waambie watazamaji wa Talent TV wapate kuna nini, na kama utaendelea wapate kukuletea manguo watazamaji wa Talent TV.
Sawa, nashukuru Mungu kwa kuwa umeuliza hivyo. Lakini kwamba toka huko nyumbani nilipotokea, mimi nilikuwa sifanyi kazi yoyote. Nilifanya kazi ya kushona, nisiwe mnafiki, nilifanya kazi lakini baada ya muda nilikata. Hadi hapa nilipofikia kuja USA nilikaa kitu kama cha miezi 9, 8, edha 10 na uchafu. Sijafanya kazi ya kushona wala nini. Kwa mimi sijashona tena mpaka leo.
Yeah, maana nikiangalia nikicheki kwenye game ya Hashcash kuna watu walikuwa wanakuita msanii. Hii imeendaje wewe kuitwa msanii brother?
Ndo hiyo hiyo tu niliyokuambia kwamba ni ile kwamba wananiitaga Jay Melody. Mara Jay Melody ni msanii, mimi sio msanii.
Jay Melody ni msanii, wewe sio msanii.
Yes. Kwa hiyo ni kama hivyo, yani ni kama vile wanavyokulinganishia.
Ila
Au jamaa kamfanane Jay Melody. Mimi naangalia mimi naishi kambini. Of course, wapi na wapi mimi na Jay Melody? Ni vitu ambavyo havi make sense. Kwa mimi niseme tu kwamba sijui.
unajua.
Sijui.
Yeah, watazamaji wa Talent TV, brother amesema kwamba yeye sio msanii lakini watu wanamuita msanii. Yaani wanataka kumwandalia kipaji chake yani. So
Na sijawahi kuimba.
na unajua lakini kwa hiyo.
Na sijawahi kuimba na sijawazaga kuimba na sitaimbaga na sitashonaga. Yaani hivyo.
Yeah, brother, wewe mtu fulani hivi amazing sana brother. Hiyo suti nikitafuta nipatie wapi brother?
Unajua ukisema suti mimi hata sijui kama unafikia kwenye kuongea kitu gani kwa upande wangu, sijui unaongea kitu gani, kuvaa, kupendeza au
Nasema yani unapigia mmoja yani ni mnyama sana hiyo suti yako. Tunaipatia wapi? Yani kwenye nani shop gani yani hiyo?
oh, suti.
Mi ni mtu ambaye sipendagi makuu. Kwa popote pale unaweza ukaipata, hata kwenye makombo unaweza ukaipata. Popote pale.
Lakini kwa kujiandaa bro, nijiandaa na ngapi? So watazamaji wa Talent TV, yaani nijiandaa na ngapi bro kwa hiyo suti bro?
Kwa suti? Mimi siwezi nikajua, labda kwa waulizia washonaji wanaotafuta hela kwa ajili ya wateja waje washonee. Hao ndio wanaweza wakajua kwamba hii suti unaipata kwa pesa kadhaa, kwa hela kadhaa ukaipata hiyo suti. Kwa mimi siwezi nikajua.
Yeye watazamaji wa Talent TV, brother amesema kwamba eti yeye uvaaji wake waga anaga mambo mengi na anaga makuu.
Naga mambo mengi yani serious.
So ni hapa ni Elojarko Mwamba, Mr. Ukimya Dawa. Tuko bien. Brother, neno moja kwa watazamaji wa Talent TV.
Mimi ndasema kwamba waendelee tu kuifuatilia hiyo Talent TV. Of course mimi ni Blaze, naishi kama Blaze, of course sinaga mambo mengi. Hivyo yani.
Okay, so watazamaji wa Talent TV, ajaya anafurahisha ni Mr. Ukimya Dawa. So mbele ya kamera tulikuwa na brother tumepiga mwingi. Asante sana kwa muda wako kaka.
Okay, thanks. Let me do it, my G.
Thank you.